Asante. Kwa majina naitwa Oscar Dominic, meneja mkuu wa KDCU. Leo tungependa kuweka bayana swala moja tu la kimsingi ambalo takriban sasa limekuwa likichukua kasi kwenye vyombo vya habari kwamba kuna swala zima la kilo moja ya kahawa ambayo huwa inakatwa kwenye chama cha msingi pale tu mkulima ambapo anakuwa amefikisha kahawa yake wakati wa makusanyo. Sasa swala hili watu wanalisemea na mitazamo tofauti. Wengine wanasema kilo ile inakatwa kwa sababu ya mfuko ambao unakuwa umehifadhia ile kahawa, lakini wengine wanatoa sababu ambazo pengine zinaweza kuwa ni ngumu kueleweka. Sasa sisi kama KDCU, kwa sababu ndio wenye dhamana ya kukusanya kahawa ya mkulima na kuhakikisha inapita hatua zote za mauzo, tungependa kuendelea kulisemea kwa sababu si mara ya kwanza, lakini pia leo tungependa kutoa ufafanuzi ambao ni sahihi na ili kuondoa mkanganyiko wa kila mtu kulisemea jambo hili katika hali ambayo sio halisi. Kwa hiyo, kwa sababu idara yangu ya masoko ndio idara ambayo inasimamia zoezi zima la ukusanyaji wa kahawa kuanzia chama cha msingi mpaka tunapokwenda kwenye mauzo, nadhani watakuwa sahihi kutoa mchanganuo na maelezo yanayohusu uhalisi wa hiyo kilo moja inakata kwa sababu gani na inakwenda wapi. Kwa hiyo niwakaribishe watu wa idara ya masoko, afisa masoko aweze kulieleza swala hilo kwa uzuri kabisa ili kuondoa mkanganyiko huo ambao umekuwa umezungumziwa na kila mtu.
Kwa majina naitwa Patience Henry, ni afisa masoko wa KDCU. Nilikuwa naomba kutoa ufafanuzi juu ya swala la uzito unaokatwa kwenye gunia wakati kahawa ya mkulima inapokelewa kwenye chama cha msingi. Ni kwamba kwa taarifa ambazo ziko mtaani ambazo zinatolewa na watu ambao sio rasmi, ni kwamba ule ni uzito wa mfuko uliobeba ile kahawa. Lakini katika maana halisi ya ile kilo moja inayokatwa ni kwamba ni unyaufu, ni kilo ambayo inakatwa kwenye gunia ili kufidia unyaufu ambao unaweza kujitokeza baada ya ile kahawa kuwa umekaa ghalani. Kama ilivyo kwamba vyama vingi vya msingi havina kifaa cha kupimia unyevu wakati wa kupokea kahawa ya mkulima. Kwa hiyo na katika hali ya kawaida ya kiutaalamu ni kwamba kahawa yenye unyevu kuanzia asilimia 13 mpaka 13.5, ile kahawa ikikaa kwenye ghala lolote kwa muda ambao hautazidi mwezi mmoja, kadirio la unyaufu ni asilimia 100 ya mzigo unaokuwa kwenye lile ghala. Sasa kwa ujazaji wa kahawa yetu huku unakuta gunia moja linaanzia wastani wa kilo 90 mpaka 100. Sasa asilimia 1 ya unyaufu ambayo inaenda kutokea kwenye ule mzigo inakuwa ni kilo moja katika hali ya kawaida. Sasa chama cha msingi wakati kinaendelea na mapokeo ya zile kahawa huwa kinakata kilo moja kwa ajili ya kufidia, maana vyama vingi vinakuwa vinatumia kipima unyevu cha meno au kukanyaga kahawa chini au kuifikicha kwa mkono. Wakiangalia zile punje za kahawa ndo wanajiridhisha kwamba hii kahawa inakuwa imekauka, lakini inakuwa sio kipimo halisi kwamba hii kahawa basi imekauka kwa asilimia 13. Sasa ili chama cha msingi kujiondoa kwenye hasara zisizokuwa za lazima, na hata kwenye makisio ya vyama vya msingi wao wanakubaliana kwamba kweli ile kilo moja itakuwa inakatwa kwa kila gunia ili kuweza kufidia unyaufu ambao unaweza kujitokeza, ili chama cha msingi kisije kikaingia kwenye hasara na kushindwa kuwalipa wakulima kwa mazao ambayo kinakuwa kimepokea. Na kilo hii ya unyaufu haishii tu kwenye chama cha msingi. Hata kahawa hiyo ambayo inasafisha na kupelekwa kwenye union, sisi kama union tuna vifaa vya kupimia unyevu. Kwa hiyo sisi kahawa ambayo huwa tunaipokea mwisho ni asilimia 13 ya unyevu baada ya kupima kwenye kifaa hicho. Sasa unyaufu ambao unatokea hapo huwa ni asilimia ndogo sana, na wanasema kahawa ikishafikia unyaufu wa asilimia 13, unyaufu wake hauwezi kuzidi asilimia 0.5. Ni kuanzia 0.5 na kushuka chini. Na sisi kama union tunakata asilimia 0.25 ya unyaufu, kwa sababu na sisi hizo kahawa tunakaa nazo kuanzia mwezi wa 7 mwishoni tunakoboa mpaka mwezi wa 10, miezi kama mitatu hivi. Kwa hiyo sisi huwa tunajilinda kwa unyaufu kwa robo kilo kwa kila gunia lililoletwa na chama cha msingi. Na vile vile huwa tunakubaliana kwenye mikutano rasmi ya union ambao ni mkutano mkuu, kila kitu kinawasilishwa pale, na kwa kuwa wale viongozi wa vyama vya msingi wanaelewa juu ya swala la unyaufu, wote huwa tunakubaliana Kwa hiyo iwa ni changamoto ambayo inawakumba wakulima wengi, huwa waelewi nini kinachokuwa kinaendelea, lakini mara nyingi huwa tukienda kwenye mikutano ya vyama vya msingi huwa tunaitolea ufafanuzi kwamba hii kilo moja inayokatwa sio ya uzito wa gunia, ni kilo moja inayokatwa kwa ajili ya kufidia unyaufu. Sasa bahati mbaya sana wakulima wengi huwa waendi kwenye mikutano ya vyama vya msingi. Unakuta chama kina wanachama zaidi ya 600, 500, lakini ukienda mkutano mkuu wa chama cha msingi unakuta kuna wakulima 100, 200. Sasa zile elimu zinaishia kwa wale wakulima wachache. Na ndio maana unaona mtu ambaye anakuwa analalamika mara nyingi ukija kufuatilia unakuta wanakuwa sio wanachama halisi wa vile vyama vya ushirika vya msingi. Lakini mtu yeyote ambaye anakusanya kahawa, wengi wanakata hata zaidi ya kilo moja, lakini hawatumii utaratibu rasmi. Unakuta mizani yao wanawakatia kule, mkulima haambiwi kama amekatwa. Lakini sisi kama chombo cha wakulima wote, kama chombo ambacho kinasimamia sera za serikali, lazima tufanye vitu vyetu kwa uwazi, tukubaliane, tuende mbele, ili hata changamoto ikijitokeza kila mtu awe na sehemu ya kuisemea. Sisi kama serikali au sisi kama union tunatumia hata vyombo vya serikali kwa hakiki na mizani. Sasa siwezi kusema kama mzani wangu utakuwa unamuibia mkulima kilo moja bila yeye kujua, ili mimi niweze kufidia unyaufu wangu. Kwa hiyo lazima tuweke kila kitu wazi ili kila mkulima ajue kwamba yeye amekatwa kilo moja kwa ajili ya unyaufu na sio vinginevyo. Sasa wengi wanabadilisha unyaufu naenda kwenye kilo moja ili viongozi wa chama cha msingi waonekane wanawaibia wakulima, kitu ambacho sio sahihi. Lengo la kukata kilo moja ni lengo ambalo hata ukienda bodi, standard za bodi ya kahawa, masuala ya unyaufu wote wanayatambua kwamba kahawa ambayo ina moisture content hiyo ambayo nimeshaisema awali ya 13 mpaka 13.5 ikikaa ghalani unyaufu wake hauwezi kuzidi 1%. Kwa hiyo hali halisi ya uzito huo unaokuwa unakatwa na maana halisi ni kufidia unyaufu wala sio uzito wa gunia kama inavyokalilika. Wito wangu kwa wakulima, mimi nawasihi wakulima tupate taarifa sahihi kwa watu sahihi. Kuna mtu mwingine anakuwa na maana yake ya kutaka labda kuchafua union au kuchafua chama cha msingi, anapindisha maana, kwa sababu wale ni wataalamu wanakuwa wanajua maana, anabadilisha maana kwenda kwenye upotoshaji ili watu wauchukie ushirika. Maana huu mfumo wa ushirika umeziba riziki za walanguzi. Sasa mtu ambaye anaona kwamba huu mfumo ukiendelea mbele anaweza kufilisika, lazima atafute chanzo cha kuweza kumpotosha mkulima ili achukie mfumo ambao unamnufaisha mkulima ubadilishwe, ili wanufaikaji wawe wachache, wale walanguzi ambao nia na lengo lao ni kuona mkulima akiendelea kudidimia na kunyonywa.